Watoto wa kike, maanake kuna watu wanasema umedeal sana na watoto wa kike na wakaichukulia ni kama hausupport wanaume. Sentiments kama hizo waga unazihandle vipi?
Ano, lazima kila mtu akuwe na feelings zake, manake it's not the first. My first artist alikuwa ni mwanaume, msanii nilichukua alikuwa ni mwanaume. Sasa wakati tulikuja tukaona we are not growing as per the way we wanted to grow, I decided, okay, let me pick another person. You can also pick another lady and supporting both, it's still okay. It's just that Mercy Walker wamemuona sana. Yule msanii mwingine nilikuwa najaribu yani ilikuwa ngumu, vitu zilikuwa ngumu, ndio sababu nikachukua huyu, but at the end probably akisha pick nitachukua msanii mwingine. Yes.
Apart from jina tu lenyewe la Birth of a Prince, ni kitu gani kingine ambacho leo unakiunveil, bro?
Hiyo tutaona huko ndani. Hiyo nitaonyesha huko ndani. Nitaonyesha huko ndani, lakini ni kitu poa, ni kitu poa. Sitaisema hapo. Yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Najua katika specialization yako we ni music producer, lakini pia waga unafanya sound. Ungependa kuchannel through, yani kwenye dream yako kupita line gani ambayo utakuwa unafuata? Ni upande wa mziki peke yake ama utakuwa unafuata tu technical parts zako pia?
Unajua saizi I'm living music production because saizi mali tulianzisha industry tumeijenga. Kila msanii ameweza kugrow through under us, but nilikam kurealize msanii hata ukimsaidiaje akiingia kwa media kuna blockage. Sasa unapata msanii anainuka lakini hawezi songa mbele, anainuka lakini hawezi songa mbele. So yes, naweza produce, tunaweza shoot video, tunaweza fanya nini, lakini hawa wasanii watapataje platform mali wanaweza performia audience?